Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya kazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama.
Kwa majina naitwa David Mwipaja na kukaribisha katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji kinacholetwa kwenu na Watumishi Housing Company. Leo hii tunaenda kutembelea mradi wa Dodoma. Tutakwenda kuzungumza na injinia ambaye ndio msimamizi wa mradi wa Dodoma na atatuelezea ni namna gani mradi huo unaweza kufikika, na aina gani za nyumba ambazo ziko pale na gharama zake zikoje, ili Watanzania wapate nafasi ya kufahamu kwa ukubwa, lakini pia waweze kuchukua hatua na kuzinunua nyumba ambazo zinapatikana katika mradi huo. Karibuni sana, muungane nami tutakapokuwa nazungumza na injinia. Asante.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya kazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama.
Kama nilivyokuwa nimewaambia kutoka mwanzo kwamba leo kwenye kipindi chetu tumemkaribisha injinia kutoka mradi wa Dodoma. Namkaribisha injinia kwenye kipindi ili aweze kuzungumza na kuelezea Watanzania vitu vinavyopatikana ndani ya mradi wa Dodoma. Karibu injinia, ujitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Engineer James Mapunda, ni engineer wa mradi wa Watumishi Housing Njedengwa Hilltop. Karibu sana katika mradi.
Asante sana Watanzania, mnakaribishwa kwenye huu mradi ili injinia aweze kutuelezea kwamba ni nini ambacho kinapatikana ndani ya mradi. Injinia, labda kwa kwanza ungeweza kutusaidia kuambia Watanzania huu mradi uko kwenye umbali gani kutoka Dodoma mjini mpaka kufika hapa kwenye eneo la mradi?
Na mradi huu wa Njedengwa Hilltop upo umbali wa kilomita 12 kutoka Dodoma mjini na umepakana na maeneo mbalimbali hapa Dodoma. Kwa mfano kilomita 3 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, kilomita 5 kutoka mji mkuu wa serikali Mtumba au Magufuli City, na kilomita 4 kutoka patapokuwa stendi ya bandari kavu ya mradi wa reli ya mwendokasi. Karibuni sana.
Asante, nadhani mtakuwa mmesikia Watanzania namna injinia alivyotuelezea kwamba ni kwa jinsi gani huu mradi umepakana na vitu vingi vizuri ambavyo ndio vinapendelesha ili jiji la Dodoma. Labda injinia, tuitaka tujue ni aina ngapi za nyumba ambazo ziko ndani ya huu mradi.
Katika huu mradi wa Njedengwa Investment, Njedengwa Hilltop kuna aina 5 za nyumba. Na kwa kuanza nyumba zote ni za vyumba vitatu, sema zinatofautiana ukubwa. Kwa hiyo tumezigawa kwa aina, kuanzia aina A, aina B, aina C, aina D na aina E. Kwa aina A ni nyumba kubwa ambayo ina vyumba vitatu vya kulala. Kwenye hivyo vyumba vitatu, vyumba viwili vina choo ndani au wanaita self contained room. Kina public toilet moja, kina jiko kubwa, kina dining ya kutosha, sebule kubwa, na kwa ukubwa wa nyumba kwa maana ya built up area ni square mita 115. Kwa maana ya ile plot area au plot area ya nyumba moja minimum ni square mita 500, zinategemeana na location ya nyumba, zinaenda mpaka 700, 800 na nyingine mpaka 1000. Hiyo ni kwa aina A. Kwa aina B na yenyewe ni nyumba ya vyumba vitatu. Ukubwa wa nyumba kwa maana ya built up area ni square mita 85. Ina chumba kimoja ambacho ni kina choo ndani au wanaita self contained, kina public toilet moja, kina jiko, store na combined dining pamoja na lounge. Ukubwa wa nyumba kama nilivyoelezea mwanzo ni square mita 85 na covering plot area yake minimum ni square mita 500, 700, 800, inategemea na location ya nyumba. Hiyo ni kwa category B au aina B. Aina ya tatu tunaita aina C, na yenyewe ni nyumba kubwa ya vyumba vitatu. Ukubwa wa nyumba ni built up area ni square mita 78. Ina vyumba vitatu vya kulala. Kwenye hivyo vyumba vitatu, chumba kimoja ni self contained, vyumba viwili vya kawaida. Ina public toilet, ina jiko, ina store, na ina sebule kubwa ambayo ipo combined with dining. Plot area kwa kila nyumba hiyo minimum ni square mita 500. Aina nyingine inaitwa type D, yenyewe built up area yake ni square mita 68. Ina vyumba vitatu vya kulala, viwili vya kawaida, kimoja ni self contained, ina public toilet moja, ina sebule pamoja na open kitchen. Plot area hiyo nyumba na yenyewe ni square mita 500. Aina ya mwisho yenyewe ni type E, ni aina mpya ambayo tumeanza kuzijenga. Itakuwa na nyumba vyumba viwili, kimoja kitakuwa self, kimoja kitakuwa cha kawaida. Ina sebule, ina jiko. Ukubwa wa nyumba ni square mita 60 na plot area minimum itakuwa ni square mita 460. Karibu sana.
Asante sana engineer, tunashukuru sana kwa maelezo hayo. Nadhani Watanzania mmeweza kumsikiza kwa umakini mkubwa kabisa engineer alivyoweza kutuelezea aina za hizo nyumba kuanzia A mpaka type E. Lakini engineer, labda ungeweza kutusaidia hizi nyumba ambazo umezungumzia kuanzia type A mpaka type E, gharama zake zikoje labda?
Gharama ni rafiki kwa mtumishi wa serikali na mtumishi wengine wa umma. Kwa mfano type A ni milioni 91, hiyo inakuwa VAT inclusive, ina include VAT. Kwa type B yenyewe ni milioni 75, ina include VAT. Kwa type C yenyewe ni milioni 68, ina include VAT. Na kwa type D ni milioni 59,800,000 iki include VAT. Mfumo wa malipo, kwanza anaanza kulipa kidogo kidogo, down payment ya 10% na kiasi kilichobaki anaweza akachukua mortgage bank. Kuna benki ambao kwetu sisi ni washirika kama BOA, NMB, CRDB, Tanzania Postal Bank, au akalipa kidogo kidogo kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja ambacho tunaendelea ujenzi kwa mfumo unaitwa progressive payment au malipo endelevu.
Asante sana engineer kwa maelekezo yako mazuri. Naamini kwamba sasa karibu kila mtu anaanza kukaribia na kuelewa kwamba huu mradi tunaozungumzia wa Dodoma Hilltop au Njedengwa ni mradi wa namna gani na nyumba zilizoko ni za aina ngapi kama tulivyomsikia engineer akituelezea. Engineer, labda mpaka sasa hivi kwenye huu mradi, kwa wale ambao hawajabahatika kuona huu mradi mpaka sasa hivi una nyumba ngapi?
Mpaka sasa hivi mradi una nyumba 92. Kulikuwa na nyumba za kwanza 50 za awamu ya kwanza ambazo zenyewe tumeshamaliza kuzijenga na watu wameshaanza kuhamia na zote zimeshabukiwa. Kulikuwa na awamu ya pili ya nyumba 42 ambazo zipo kwenye hatua ya mwisho ya umaliziaji na nyumba 30 zimeshabukiwa na tunategemea mpaka mwezi ujao tarehe 25 watu hao wameanza kuhamia kwenye hiyo awamu ya pili, na sasa hivi tupo tunaanza awamu ya tatu ya nyumba 38 na tunategemea kukamilisha mwakani mwezi wa 4.
Asante. Hiyo ni nafasi sasa kwako wewe Mtanzania ambaye haujaweza kufika kwenye mradi huu au haujaweza kununua nyumba yoyote kutoka kwenye eneo hili, kwamba tayari Watanzania ambao wameona fursa, wamefunguka na wamekimbilia hizo fursa. Ni nafasi yako wewe leo kuwasiliana na Watumishi Housing na kuweza kufika ili uweze kununua nyumba moja kati ya aina ambazo injinia alikuwa ametoka kutuelezea. Injinia, labda kwa faida nyingine ya watazamaji na wanufaika wa miradi ambayo wako hapa, ni vitu gani labda vingine ambavyo kwenye mradi kama huu ambao vinakuwa vinazunguka maeneo ya mradi?
Asante. Kwanza kabisa ningependa kutaja sifa ambazo kwa Dodoma huwezi kuzipata nje ya eneo ambalo mradi lipo. Kwanza, mradi unafikika muda wote na barabara za lami kutoka sehemu yoyote utakapotokea, kuanzia Dar es Salaam Road, ukitokea Dodoma Road, ukitokea Kisasa, utatembea lami mpaka ufike kwenye mradi. Lakini pia huu mradi upo mlimani, kwa hiyo unaweza ukaona ile view nzuri ya mji ukiwa umepumzika jioni. Lakini tatu, kwa kuwa mlimani na tunavyojua kwa nature ya Dodoma, maeneo mengi hapo na mabonde, kwa kipindi cha mvua yanakuwa na mafuriko, lakini kwa location ya mradi kwa muda wote ni accessible na hatutegemei kupata mafuriko na hakuwezi kuwa na mafuriko kwa muda wote wa mwaka. Lakini pia huu mradi umepakana na vitu ambavyo ni muhimu. Kwanza upo katika eneo la uwekezaji, kwa maana eneo la uwekezaji basi umepakana na ofisi mbalimbali.
Ofisi ya TANROADS, ofisi ya mfuko wa barabara, ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pia kuna watu wengi wamekuja kuwekeza mashule, mahoteli, supermarkets, na sio mbali, ni kilomita 2 mpaka 3, ni kilomita 3 mpaka kilomita 3 kwenda mpaka stendi kuu ya mkoa, kilomita 3.5 kwenda mpaka kwenye soko la Ndugai, kilomita 2.5 kwenda mpaka kwenye Dar es Salaam Road, na kilomita 3.5 kwenda mpaka hospitali ya Benjamin Mkapa. Karibuni sana.
Tumemsikia Engineer James akituelezea kuhusu huu mradi ambao tulikuwa tumeuona leo, lakini ameweza kutoa sifa nyingi sana kuhusiana na huu mradi, aina za nyumba zilizopo, nyumba ngapi mpaka sasa hivi zimeshajengwa, nyumba ngapi zinaendelea kujengwa, lakini pia ni nyumba ngapi tayari Watanzania wamekwisha kumiliki. Kwa hiyo kati ya nyumba 92, baadhi ya nyumba tayari zimeshauzwa na watu wanamiliki za fezi ya kwanza. Kwenye hii fezi ya pili ni nafasi yako sasa wewe Mtanzania kuhakikisha kwamba na wewe haukosi hii nafasi na unakwenda kumiliki nyumba ya kwako. Ili uweze kupata taarifa hizi kwa uzuri, tunaomba usisahau kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana kwa jina la Watumishi Housing Company.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanyakazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama.